Magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo, na kubwa zaidi nianze basi moja kwa moja na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, ambalo lenyewe habari kubwa kwa siku ya leo inazungumzia dawa za kulevya zazua mapya Dar es Salaam. Dawa za kulevya zazua mapya Dar es Salaam. Orodha nyingine ya wasanii na askari yatangazwa. Makonda Sirro waitwa Ikulu, Chidi Benz, Mr Blue wasakwa. Lakini vile vile kuna habari nyingine ukiachana habari hiyo, inasema Waturuki kujenga reli ya kisasa na sakata la mjane pasua kichwa, na Bill Gates kuwa trilionea wa kwanza duniani. Ni gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu linavyoonyesha katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini vile vile tukitazama gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo linazungumzia sakata la mirathi ya mjane, familia ya subiri kwa hamu tume ya JPM. Makonda ataja watu wengine wa unga, mmoja yuko Dubai akielekea China, watuhumiwa 7 tayari wako ndani. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema serikali kufungua vituo 90 vya kupima saratani. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Uhuru, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari kubwa weekend hii linasema CUF mmelikoroga sasa mtalinywa. CCM wanasema CUF mmelikoroga na sasa mtalinywa, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini kuhusiana na biashara ya dawa za kulevya, Makonda ataja vinara, askari polisi watuhumiwa kwa kula mlungula wa shilingi bilioni 1, Vanessa Tunda mikononi mwa polisi, Wema TID wajisalimisha. Na kuna habari picha hapo ambazo zinaonyesha matukio mbalimbali ambayo jana ameendelea kuzagaa kuhusiana na sakata hilo la dawa za kulevya. Lakini ukiachana habari hiyo, habari nyingine inasema ujenzi wa reli ya kisasa kuanza, treni kutumia saa 1 na dakika 30 hadi Morogoro, saa 2:30 hadi Dodoma. Na ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema chagueni viongozi waadilifu, ni Mpogolo anasema hivyo. Kumbuka huyu naibu katibu mkuu Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Na habari nyingine inasema Mabeyo mkuu mpya wa majeshi ya Tanzania, ambapo hiyo habari hiyo inasema Rais Dr. John Pombe Magufuli amepandisha cheo Luteni Jenerali Venance Mabeyo kuwa jenerali kamili na hivyo kumteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Tanzania kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na jenerali mstaafu Davis Mwamunyange. Hivyo kutokana na uteuzi huyo, taarifa iliyotolewa na Ikulu inasema kwamba baada ya Mabeyo kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya Tanzania, na nafasi yake aliyoiacha ya mnadhimu mkuu sasa itachukuliwa na Meja Jenerali James Mwakibolwa. Ndivyo ambavyo habari hiyo inasomeka. Mabeyo anakuwa mkuu wa majeshi na Mwakibolwa anakuwa yeye mnadhimu mkuu wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Ndivyo ambavyo gazeti Huru linaandika. Lakini tukitazama gazeti Jambo Leo sauti ya jamii, habari kubwa ni ile ile ya dawa za kulevya ikisema wasanii zaidi waongezwa kwenye tuhuma za unga, ni Vanessa Mdee, Tunda 76 watafutwa, Makonda atoa agizo kukutana nao Jumatatu. Na kuna habari picha hapa inaonyesha baadhi ya waliojisalimisha kutokana na hizo tuhuma za dawa za kulevya, ambapo yupo Babu wa Kitaa, Hadogo Hamidu, TID, Wema Sepetu. Ndivyo ambavyo linaonekana gazeti hili Jambo Leo. Na habari nyingine inasema bima ya afya kutolewa kwa wote mwaka 2020. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Jambo Leo. Zanzibar Leo nalo pia limekuja na habari hiyo hiyo ya sakata la dawa za kulevya, ambapo linasema wasanii watano wahojiwa na polisi, Wema aficha sura kwa mtandio, Vanessa Mdee Tunda waitwa Jumatatu, askari 7 mbaroni, wengine wasakwa. Lakini ukiachana habari hiyo kuhusiana na dawa za kulevya, kuna habari nyingine inasema Dr. Shein ateua viongozi. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Na BOT haina ubavu kuzipangia riba benki, ni Dr. Kijaji anasema hivyo. Lakini walimu waidai serikali bilioni 44, ni gazeti Zanzibar Leo linaandika hivyo. Daily News kwa upande wake lenyewe linasema askari zaidi waunganishwa kwenye dili hilo la dawa za kulevya. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Daily News kuhusiana na ile sakata la dawa za kulevya. Lakini vituo 90 vya kupima kansa vyenyewe kufunguliwa, lakini ujenzi wa reli tayari watiwa saini. Ndivyo linavyoandika gazeti Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho ambao ni michezo na burudani wa magazeti haya tutazame sasa, ambapo tukianza na gazeti hili la Daily News, habari kubwa inasema Serengeti Boys ya ula na hivyo kwenda kucheza michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 kwa mwaka 2017 baada ya Kongo wenyewe kufeli kutoa ile ushahidi kuhusiana na kumchezesha mchezaji mwenye umri mkubwa. Kumbuka yule Langa Lesse Besi ambaye alikuwa na umri mkubwa, hivyo tayari CAF imetoa maamuzi kuhusiana na kesi hiyo, na hivyo Serengeti Boys imeingia kwenye michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Ndiyo habari kubwa kwa upande wa michezo na burudani kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini ukiachana hivyo, Yanga yenyewe tayari yaendelea kujikita kileleni baada ya kuifunga Stand United katika mchezo wa ligi kuu jana. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, Yanga haikamatiki, yaitandika Stand United magoli 4-0. Vikundi 40 kushiriki tamasha la busara ni huko Zanzibar. Lakini Zimamoto yaitwanga Kimbunga 8-0 ni huko katika soka huko Zanzibar, ligi kuu ya soka Zanzibar iliyofanyika katika uwanja wa Amani jana. Lakini Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Yanga mubashara yaipiga 4G Stand United, Simba yatiwa ndimu ikamue Majimaji leo. Ndivyo Jambo Leo linavyoandika upande wa michezo na burudani. Lakini Uhuru upande wa michezo, Yanga ya chanja mbuga, wapiga debe wala kichapo. Na habari nyingine inasema Simba kuivaa Majimaji leo. Na habari nyingine kimataifa zaidi inasema Cameroon yafuata Misri fainali AFCON. Habari Leo upande wa michezo na burudani ni ligi kuu tu, Yanga sasa hii sifa, Serengeti Boys yafuzu AFCON 2017, lakini Chelsea Arsenal mchana kweupe ni mechi ya ligi kuu soka nchini Uingereza. Mtanzania upande wa michezo na burudani, Yanga yakoleza kasi ya ubingwa. Na habari nyingine anasema ligi inapoelekea mwishoni thamani yake huonekana. Lakini kimataifa zaidi ni kuhusiana na michuano ya kombe la mataifa ya Afrika. Anasema hatuwaogopi Misri, ni nahodha Maukanjo, nahodha wa timu ya taifa ya Cameroon. Upande wa michezo na burudani Mtanzania ndiyo iko namna hivyo. Lakini tutazame gazeti mahususi kwa habari za michezo pekee, ambapo ninalo gazeti Bingwa hapa mkononi, ambapo lina habari kubwa, anasema Simba ya tupa kombora Yanga. Ni lipi hilo? Basi liko kwa undani katika gazeti hili la Bingwa. Lakini ukiachilia mbali habari hiyo, basi kuna ile habari kuhusu dawa za kulevya imerejea tena katika gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mwanzo, ambapo kuna nukuu hapa, jamani, nimedhalilishwa. Ni Wema anasema hivyo, anaonekana katika picha hapa akiwa anaongea na simu za mkononi. Lakini Vanessa Mdee Tunda nao waitwa polisi, ambapo pia kuna habari nyingine ukiachana hiyo yenyewe inahusiana na Serengeti Boys kufuzu AFCON ya chini ya umri wa miaka 17 mwaka huu. Ndivyo ambavyo gazeti Bingwa linaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo, na kuna takwimu hapa inaonyesha Chelsea versus Arsenal kucheza leo Jumamosi Februari 4 kati saa 9:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki katika uwanja wa Stamford Bridge mjini London. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi, ambapo kubwa zaidi ni Madrid wamtaka Sergio Aguero, Borussia Dortmund wampiga biti Aubameyang. Lakini vile vile kuna habari hapa inasema mpasuko United kuchelewesha ujio wa Griezmann, la FIFA yampiga kitanzi star wa Leverkusen. Ndivyo ambavyo inaonekana gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho ambao ni michezo zaidi. Na kubwa zaidi ndio hilo ambalo tulikuwa tukitazama kwa upande wa michezo na burudani kwenye magazeti yaliyotufikia hapa studio.